Nimejulishwa na mwenyekiti wa tawi langu, ameagizwa anifute uwanachama kabla ya kesho, ili kama nitaendelea na nia yangu ya kuzungumza na vyombo vya habari basi nisiwe mwanachama. Nimeshangaa sana maagizo hayo na mpango huo ambao unaratibiwa na viongozi akiwemo mwenyekiti wa kata ya Segerea Bwana Kitomali. Wanademokrasia wameshinda uchaguzi, sasa hawataki wengine tuseme, wanataka kufukuza wengine uwanachama ili wasisemwe. Demokrasia ni pamoja na uhuru wa mawazo na kutoa maoni. Chadema ndiyo chama changu, sijawahi kuwa mwanachama wa chama kingine chochote, na watahadharisha, acheni ujinga huo. Chapisho la John Mrema, mkurugenzi wa mawasiliano na mambo ya nje wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, katika ukurasa wa mtandao wa X jioni ya siku ya Alhamisi Januari 23, 2025. Mwenyekiti wa Chadema kata ya Segerea mkoani Dar es Salaam Kitomali Steven amekanusha vikali madai yaliyoenezwa mtandaoni kwamba amepanga kumvua uwanachama John Mrema, mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa Chadema. Akizungumza na Sila Media, Kitomali ameeleza kuwa taarifa hizo ni za uongo na hazina msingi wowote. Ninaomba nikanushe taarifa hizo. Taarifa hizo ni gushi. Kwanza kabisa mimi ni mwenyekiti wa Chadema wa kata Segerea, huku Mrema akiwa ni mkazi wa kata ya Bonyokwa na mkurugenzi wetu wa itifaki, mawasiliano, mambo ya nje ambaye tunamheshimu sana, amesema Kitomali. Ameendelea kueleza kuwa haikubaliki kisheria wala kimantiki kwa ngazi ya tawi kufikia maamuzi ya kumvua wanachama mjumbe wa kamati kuu ya Chadema ambaye pia ni sehemu ya sekretarieti ya makao makuu. Awali John Mrema alitoa madai kupitia ukurasa wake wa X kwamba viongozi wa Chadema akiwemo Kitomali walikuwa wakipanga kumvua wanachama kabla ya mkutano wake na waandishi wa habari uliotarajiwa kufanyika hivi karibuni.